Kiti kitapita unakiangalia hivi.
Wewe sio ulisema tuende kwenye madawa, tumeshajipaka madawa. Kwa hiyo tayari kama ni nyota si wananchi watatuelewa?
Mimi bwana, mimi ukiniangusha leo, leo ndio itakuwa ni mwisho wangu mimi wa kufanya nanili kampeni zako. Twende.
Habari za leo.
Maendeleo.
Kwa wote.
Mheshimiwa tunaomba ukae. Kaa. Wananchi, kutokana na mikutano iliyopita, leo tena ni mkutano mwingine kwa mara nyingine. Lengo na madhumuni ni kumchagua kiongozi wetu huyu hapa. Kula tutampa tumpi?
Tutampa.
Jamani, mbona mmepoza? Tutampa tumpi?
Tutampa.
Makofi kwenu kidogo. Sasa ni mukaribishe mheshimiwa aweze kujinadi. Si ndio?
Ndio.
Mheshimiwa baba. Karibu. Kidogo nipunge upepo.
Kidogo. Maendeleo. Maendeleo.
Endelea.
Niendelee. Uliandika ka chochote labda niwe nasoma.
Hapana wewe.
Tayari nimeshasahau kila kitu.
Wewe unakuaje wewe?
Samahani. Wananchi samahani, samahani.
Kidogo.
Samahani.
Sasa hapo unaanza kunani sera, utanani maendeleo gani kwenye kijiji? Wewe unakuwaje bwana uko kama mjinga?
Kale kwa karatasi tulipokuwa tumeandika kwa kwanza.
Achana na karatasi. Hapo unaonekana wapo.
Wananchi, makofi kidogo, makofi kidogo kwenu.
Makofi kidogo. Endelea.
Haya. Ndugu zangu, awali ya yote kwanza nitangulize kuwashukuruni. Kama nilivyosema ndugu zangu, mkinichagua mimi nitashughulikia kila mmoja atakuwa anajaziwa umeme bure. Luku ukiishiwa unakuja kwangu. Halafu wakina baba na wakina mama bando kuchati ni bure.
Kwenye swala la kuwa wanakuja kwako watajaa wengi, wewe waambie tu watakuwa wanarushiwa kwenye message.
Message chakula.
Si ruku.
Sawa sawa. Ndugu wananchi, luku tutakuwa tunawajazia moja kwa moja. Halafu vijana bando itakuwa ni bure. Mtakuwa mnaperuzi bure. Makofi kwenu, makofi, makofi kwangu, sio kwenu. Makofi kwangu. Kingine nimemaliza.
Maliza.
Hamna kingine ni waahidi nini?
Endelea, endelea, endelea.
Niendelee, niseme nini sasa hata sielewi.
Wagombea gani hao?
Haya ndugu zangu, kama ambavyo tunazidi kuahidi au hebu samahani kidogo, tunakuja. Wananchi tunawapenda.
Dakika moja.
Kwa hivyo tu ila.
Sasa mnataka hapa. Uongozi sio kazi rahisi bwana.
Unaona nilivyojipanga?
Sasa mambo
Kama kawaida tuendelee kunanili.
Kuweka sera. Haya. Wananchi makofi kwanza.
Makofi, makofi, makofi.
Sasa mimi labda nikaribishe maswali kwa uchache kwa ajili ya labda mna dukuduku mna lolote kwenye kijiji chetu ili tuweze kwenda kumaliza kabisa. Makofi kidogo wananchi.
Makofi jamani wananchi. Wananchi tunakaribisha maswali kwenu. Sawa ndugu wananchi?
Ndio.
Karibuni kwa maswali.
Kama nilivyosema hapo awali, mimi ni kiongozi ambaye atatekeleza kila chochote kila wananchi wanakisema wanakitaka. Sawa eh? Makofi kwa.
Makofi jamani, makofi jamani.
Naona wanacheka, wanafurahia, wameelewa sera zetu.
Mwenye swali jingine?
Hapa mkono.
Sawa, unaruhusiwa.
Mkaribishe.
Karibu.
Safi sana ndugu mheshimiwa. Na ningependa kuuliza swali moja.
Ndio.
Ahadi zote ulizoziongea namna hiyo zinaweza zikatekelezwa kuanzia muda gani?
Asante sana muuliza swali. Niseme kwamba jambo hili endapo mkinipa ridhaa au mkinichagua tu siku ya kwanza ndiyo naenda kubadilisha vitu vyote. Yaani kama mlikuwa mnaona kuna udanganyifu unafanyika, mimi naenda kuumaliza mara moja. Bila shaka swali lake limetosha, si ndio?
Makofi kidogo wananchi, makofi kidogo. Nani mwingine mwenye swali?
Sawa. Karibu, karibu.
La kwanza kabisa sio swali. Wewe katika maelezo yako ulisema kwamba hapa utakuwa vijana wote unawatumia vocha. Sasa mimi simu ninayo, ili kuonyesha mfano, hebu nitumia kwanza hiyo vocha. Tujua tuna kiongozi shupavu.
Swali niseme kwamba jambo hili endapo mkinipa ridhaa au mkinichagua tu siku ya kwanza ndiyo naenda kubadilisha vitu vyote. Yaani kama mlikuwa mnaona kuna udanganyifu unafanyika, mimi naenda kuumaliza mara moja. Bila shaka swali lake limetosha, si ndio?
Makofi kidogo wananchi, makofi kidogo. Sasa tumemaliza swali la mheshimiwa pale. Sasa tunamkaribisha mwingine mwenye swali jingine. Tunapenda wananchi kama nyie.
Nina swali mheshimiwa.
Na ni swali la mwisho tunafunga kikao.
Ndio, asante sana. Mimi nina swali dogo tu kwa mgombea wetu. Amesema atatuletea maendeleo kwenye kijiji chetu. Hatutakuwa tunalipia umeme luku, ni bure. Lakini tukimwangalia mgombea wetu tunamfahamu ni muokota makopo. Sasa muokota makopo wewe humuonage hata juzi asubuhi.
Kweli? Muona hata nimeona majuzi hapa.
Sasa hayo maendeleo utakayotuletea utayatolea wapi?
Na ninashangaa leo tuko naye.
Na kazi yako kwanza tukikuangalia kama umetoka kwa mganga sijui, maana sijui ni
Ni mjibu.
Tuwaelewi?
binadamu kweli vipi au
Hatumuelewi.
Kwani vipi wananchi?
tumeletewa wachawi au
Kwani vipi?
Acha nimjibu kwanza. Asante ndugu mheshimiwa. Mimi nilikuwa nikihamasisha kufanya usafi kwanza. Ndio maana uliniona labda siku moja na okota makopo kwa ajili ya kuweka mazingira sawa ili kuepukana na kipindupindu. Sio unajua?
Mlipuko wa kipindupindu.
hao sasa
Wauni hawa. Hawa wauni hawa. Wauni hawa.
Sasa
hapa hakuna mgombea hapa.
Ndugu wananchi, ndugu wananchi, ni sawa mliona jamaa anaokota makopo, ni kweli, lakini ni hali ya kufanya usafi wa mazingira.
Hapa tutahamasishwa kuokota makopo mwishoni.
Nchi yenyewe imesema tufanye usafi kuepuka mlipuko wa kipindupindu.
hakuna hiyo wewe, hakuna hiyo bwana.
Hakuna hiyo, sisi hatutaki, hatukupi. Hakuna hiyo.
Hiyo hakuna hiyo. Vipi? Mbona sielewi hili jambo?
Ili swala chanzo cha yote ni wewe. Nilikwambia ile usivunje masharti. Keki kimwanamke ukakitua na ndoo. Ha? Ukakitua ndoo, nikakwambia mganga alisema tusigeuke, tukiona mwanamke usimsalimie. Usimshike hata kumshika, wewe ukamshika ukabeba na ndoo ya maji. Wewe ni mtu gani wewe?
Mimi ndo maana mara ya kwanza nilikwambia bwana yule mganga mimi hata simwamini, mara pweza, mara sijui sisimizi wa kike sijui wa kiume.
Kumwamini. Umejiona lakini umejiona.
Nimejiona wapi?
Mwanzoni pale kwa wananchi sikukuona. Ila sasa hivi tumesogea hapa nimekuona.
Kuna nini?
Una masizi. Hii yote ndio maana hoji za mwisho walikuwa wanatupinga.
Wewe kuna huo uchawi huo bwana, uchawi.
Na mimi unanionaje? Niko sawa? Niko sawa?
Ai!
Hii mimi sijali, mimi sijali. Hii yote tatizo ni wewe. Nilikwambia kwamba achana na usiwe na unapenda sana wanawake. Nishakwambia utakuja kufa vibaya wewe.
Bwana twende kwa mganga huyo bwana.
Si twende.
Ndio maana mimi sikumwamini bwana. Twende.
Huyu mtu atakuja afe vibaya. Mimi nishamwambia hili swala.
Sitaki kubishana na wewe.
Bwana twende basi.
Netee.
Hiyo tabia yako
Netee. Haraka sana. Naitaka hiyo hela. Najua mkishafanikiwa mnatusahau.
unapitisha pitisha mambo. Shida unapenda sana wanawake.
Wakati ulikuja unalia na shida zako.
Mimi nishakwambia utanifelisha.
Hiyo hela naitaka.
Mimi nimeuza shamba. Wewe mbona kuaje wewe?
Haraka sana niletee.
Kosa sio kosa
Haya, niletee.
Ah.
bwana, kosa ni kurudia.
Twende utaomba msamaha mwenyewe.
Nyie vijana mmerudi tena. Ni nyie.
Tusamehe mheshimiwa.
Mmeshakosea tayari.
Sio mimi.
Ni nani? Mtaanza kusingiziana. Najua mmeshakosea tayari.
Tusaidie baba.
Mmeshakosea.
Ni huyu, ni huyu.
Mmekosea masharti.
Huyu mimi ananifanya.
Tusaidie.
Niliwapa masharti madogo, mmeshakosea tayari.
Unaona mambo yako.
Zungumza naye, zungumza vizuri.
Unaona mambo yako.
Umeongea na mwanamke.
Mimi mpaka nimeuza shamba. Unajua wewe unaleta masiala.
Umeongea na mwanamke.
Unaleta matatizo.
Mbona unataka tuje kwa mganga?
Sasa wewe mbona unashindwa? Mbona unashindwa? Mbona unashindwa?
Umeongea na mwanamke tayari kijana. Mmeshakosea. Na ndio maana mmekuja kwa sababu mmeshakosea.
Ni kweli. Ni kweli tumekosea, ni kweli.
Nitawasaidia. Bado hamko mbali.
Sasa wewe unakuwa unaleta mambo ya
Tusaidie baba, tusaidie.
Nitawasaidia.
Tusaidie baba.
Nataka vitu vitatu ili tumalize.
Ndio.
Na ili Halitakuwepo tena, na lazima utakuwa mwenyekiti.
Makofi.
Hapo sasa, hapo mkubwa hapo. Hapo sasa.
Na mimi ndo mganga mwenyewe ambaye sishindwe na jambo lolote. Nataka vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Vitu hivi vitatu.
Samani kidogo. Hivi vitu vitatu si vitawezekana?
Itawezekana.
Na utatenda vizuri. Niangushe.
Yaani chochote atakachokitaja tutamaliza.
Hivi vitu vitatu kiniangusha. Tuendelee.
Kitu cha kwanza nataka ni mkaniletee sisimizi mjane. Kitu cha pili nataka supu ya pweza dume. Na kitu
Ngoja baba, utaendelea.
Ngoja baba tuje, ngoja tuje baba.
Ngoja tuje. Mtu anataka pesa. Kwanza sisimizi mjane kumuona wapi?
Sisimizi si wanafanana.
Hivi unajua hata sisimizi wa kike wewe?
Utamjuaje wote wana umbo moja alafu hamna.
Haya, swala zima la supu ya pweza. Huku tuko Mwanza, supu ya pweza tutapata wapi?
Tawile mama, tawile.
Ndio maana
Tawile.
Mimi na yeye masharti yake mimi ananichanganya ujue.
Tawile.
mimi nilikwambia waganga wa kichakani chakani huku
Tawile mama, tawile.
Sasa sikiliza.
wana
Tawile.
Tunaenda pale.
Tawile.
Tukienda pale tusikilize sharti la mwisho.
Tawile mama, tawile.
Ikishindikana tumwambie basi atuangalizie mwenyewe.
mwambie abadilishe hili la sisimizi na supu ya pweza mpaka tuende da.
Hiyo ni swala na wewe unazungumza sababu tuko wote hapa. Na wewe unatakiwa umwambie, sio nimwambie tu ndio na makosa mwisho wa siku nigeuze chura. Wewe uliona wapi?
Wewe si ndio ulipewa wewe ndio ulipewa dawa ya kulamba ili uongee.
Hamna, twende. Ya kulamba?
Ongea, si dawa ndio ya kwake.
Tawile.
Sasa mheshimiwa.
Mmerudi tena.
Baba.
Mmeongea mmemaliza.
Tuendelee. Tuendelee baba.
Bado swala la tatu. Nataka maji ya bahari iliyohama. Maji ya bahari iliyohama. Mkileta hivyo vitu vitatu, hakuna mtu atakayewasumbua tena.
Sasa mheshimiwa, bahari ziko nyingi. Kuna ya Dar es Salaam, kuna ya Mwanza, kuna ya Kigoma.
Mwanza hamna bahari, huku Mwanza ni ziwa, ziwa Victoria.
Ziwa.
Nyie msilete stori za kuchekesha hapa. Nataka hivyo vitu vitatu haraka sana. Iwe bahari ya Hindi, iwe sijui bahari ya wapi, iwe sijui nini, hivyo vitu navitaka haraka sana.
Samahani baba, samahani. Hebu. Wewe unayo nauli ya kwenda Dar es Salaam kwenda kuchukua maji ya bahari.
Wewe unaona juzi nimeuza shamba na hela imeisha. Unaanza kuniambia mambo ya ajabu. Wewe unakuwa na moyo gani wewe?
Malizana naye, malizana naye, malizana naye. Malizana naye.
Sasa mkubwa, huyu ananitia hasira sana. Naomba utusaidie.
Na niko tayari kuwasaidia.
Tukipata madaraka na wewe utakuwa mmoja wetu.
Na wewe mheshimiwa utakuwa unaongozana na sisi kwenye misafara.
Hebu acheni ngonjera zenu hapa. Toeni ngonjera zenu hapa. Nataka hivyo vitatu ndani ya muda mfupi. Kwa maana kuna watu wanawaandama sana. Kuna watu wanawafuatilia sana.
Hiyo baba, njoo tusaidie.
Hivyo vitu vitatu navitaka. Ondokeni mletee haraka sana.
Tusaidie baba.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Tusaidie.
Huo ndo msaada wangu ambao ni msaada wa mwisho kwenu.
Mimi nilikwambia waganga.
Lete, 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 lete hivyo vitu vitatu haraka sana.
Hakuna kanamna kengine.